Wanaume wanakukimbia dada yangu, kunywa dawa hii, ni tiba ya tatizo la kukimbiwa na wanaume. Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach, na karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia mambo makuu matatu ambayo dada yangu nakushauri yazingatie, kwani ndo tiba ya kukimbiwa na wanaume. Ina maana ukiweza kuyazingatia, ukayafanyia kazi, ukayaweka kwenye maisha yako, basi nakwambia wanaume wataona kwako sasa ndo kituo cha kusimama, kituo cha kupumzikia, kituo chenye mvuto wa hali ya juu wa kimapenzi. Kwanza kabisa ni nini ufanye? Wavutie wanaume. Utawezaje kuwavutia wanaume? Kwanza kabisa lazima ujali muonekano wako na afya yako. Unawezaje ujali muonekano wako na afya yako? Fanya mazoezi. Kama unajua kukimbia, kwenda gym, fanya hayo mambo. Onesha mtindo mzuri wa nywele na tengeneza staili nzuri. Uzioshe vizuri, kuwa vizuri. Lakini pia mswak, ukiwa unaongea unatoa harufu nzuri, lakini oga kila siku ya Mungu. Mwanamke, uzuri wa mwanamke bana ni usafi. Mwanamke asipooga labda siku moja, siku ngapi, harufu ile itakayotoka haitoweza kuvumilika kwa mwanamume. Kwa hiyo unapokuja kumkaribia mwanaume, basi jitahidi uwe unanukia vizuri, mjipake losheni nzuri yenye manukano mazuri ambayo sio ya kukera. Lakini pia mwanaume mwangalie usoni, mnapokuwa mnaongea, hii itamfanya azidi kuwa kukuhitaji kwa sababu kuna vitu vitaanza kumvuta kutoka kwako. Lakini pia vaa nguo laini ambazo zitaweza kuonesha pale anapoweza kugusa. Sio kusema kwamba uvae nguo ambayo inaonesha viungo vyako, hapana. Ila nguo laini ambayo sasa sio kama unavaa gunia, nguo inayokukaa vizuri lakini laini, hata kama akikushika aweze kuhisi ile attraction kwake. Lakini jambo la pili la kufanya ni tumia utu wako au personality yako kumvutia vizuri na kumfanya sasa kwako asiweze kubanduka. Kwenye kutumia utu wako ufanyeje? Kwanza uhimize vile vitu mnavyofanana mkiwa kwenye mazungumzo, ila usije ukapitiliza na kuhimiza zaidi, usije ukaonekana kituko. Mfano, mnapenda wote kuangalia mpira, mnapenda wote labda kuvaa nguo fulani za rangi fulani, mnapenda labda nyote mziki fulani. Basi hivi vitu wewe unaviweka kwenye mazungumzo ili aone sasa kuna vitu mnaendana na hichi ndo huwa kitu ambacho kinawavuta wanaume na wanawake wengi wazidi kutengeneza ile connection, ufanano. Lakini pia usiwe king'ang'anizi, uwe huru, usimhitaji yani kwamba unamlazimisha au twende kila mahali unataka uwe naye, umvute hapa, twende hivi, twende hivi. Sasa wanaume huwa hawapendi kuvutwa sana na kutawaliwa sana. Sasa ukiweza kuweza kumwachia nafasi na uhuru, hii itapendeza sana. Lakini kuwa ni msichana poa, mtulivu, mpole, asiye na makeke, asiye kicheche na asiye kiruka njia. Hii itakutengeneza uwe ni wa thamani na aone ni bora. Lakini onesha ubora wako kwa kufanya nini? Kama wewe ni mpiga gitaa, ni mchezaji, ni mwimbaji, unajua kufundisha, unajua kitu kile, mkifanye kama ni kitu kizuri na kitengeneze kikubrandi, uwe ni poa sana kwake. Lakini kuwa ni msaada chanya kwake, wa kumshauri anapopitia changamoto, anapokuwa na stress, anapopitia hasara au kitu. Mtie moyo, muoneshe kwamba Yesu unajali na utakuwa na yeye bega kwa bega, na aone uhitaji kwamba yes, huyu nikiwa naye basi nitakuwa ni mwenye furaha siku zote. Lakini jambo la tatu na la mwisho ni mpagawishe. Kwenye kumpagawisha fanya nini? Kwanza kuwa karibu naye, lakini sio kupe kwamba unamng'ang'ania, lakini pia usimpagawishe kwa kumpa tendo la ndoa kabla ya kuoana. Hii ni hatari kwa sababu wanaume wakishaonja asali bana huwa wananogewa na lakini baada ya muda ikishawachosha wanakimbia. Kwa hiyo ukiwa ni mwanamke ambaye sawa unampagawisha, mpagawishe sio kwa kumpa tendo la ndoa. Usimpe nyama robo kilo au kilo mbili, subiri mpaka apate ng'ombe mzima, ila mtengenezee mazingira ya kuwa na kuhitaji hadi akimbie mpaka akuoe, ili ndo afaidi zaidi. Lakini mfanye umuoneshe kwamba unamhitaji kwa kumwomba ushauri, lakini pia kumwomba akusaidie kitu kidogo tu ambacho ana uwezo wa kukufungulia mlango au kuletea kitu fulani sehemu. Hii inaonyesha kwamba Na unamhitaji, lakini kuwa ni mtu wa kawaida. Usijipake ma makeup ukatengeneza zile skendo kwenye maisha yako na kujiita girlfriend na hajakuita girlfriend, au kujiita mke na hajakuita mke, au muda mwingine kusema kujadili masuala ya watoto, familia, kuoana na wakati yeye hajakwambia hichi kitu. Ukifanya hivyo, ina maana utazidi kumweka mbali na huenda asiwaze kukuweka kwenye maisha yake. Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Nawapenda sana wadada zangu, mwe ni wanawake ambao mna focus, mna malengo, na pia mpendwe na mtengeneze mazingira mazuri ya kuwa mnapendwa, sio kutumiwa tu na kuachwa, sio kutumiwa tu na kukimbia, sio kutumiwa tu na kudhalilishwa. Asante sana kwa kuangalia, naomba subscribe. See you on the next lesson.